Tumetembelea maeneo ya ziwani fulani hivi Kigoma, unyama mwingi kama kawaida.
Amazing. Amazing, amazing.
Bana, kwa mbali naona kama vile kuna msanii fulani hivi msanii fulani hivi series gani ile inaitwa?
Ah, hiyo siri inaitwa ya siri.
Ya siri. Wow. Ah, I say noma sana. Ah, kama kawaida.
Kama sana.
Ngoja ngoja tusikie anasemaje huyu mwamba huyu tukutane naye mwamba brigedia. Au sio?
Unajua tena mambo ya nini tena?
Bwana, unyama mwingi.
Movie.
Oa oa oa.
Mambo vipi?
Yaje?
Shwari
Safi kabisa.
Mambo vipi?
kama kaa.
Safi tu.
Unyama mwingi.
Tunamshukuru Mungu.
Ah, nakuona brigedia.
Nipo ndugu yangu.
Siri kitambo.
Aisee, siri bado nimeitunza.
Hiyo ni siri gani hiyo?
Baba, usikose kufuatilia. Unataka kujua siri nini?
Ndio.
Karibu sana.
Oa, ngoja tusogee karibu na kamera ngao. Tuonekane fresh unyama fulani hivi.
Sawa sawa sawa.
Bwana, tupo bwana.
Asante bwana.
Bwana.
Naona mambo sio mabaya, umetembelea leo Kigoma.
Bwana, tuko maeneo fulani beach.
Hapa tuna
Unapenda sana kuja bichi.
napendaga sana kwa sababu najifunza vitu vingi hasa kwenye mambo yetu ya sanaa.
Ndio.
Ikiwa niko hapa naona mambo mengi, kwa hiyo napata kitu cha kufundisha jamii.
Sawa sawa. Hapa naona kama vile unyama fulani hivi. Tungesogea sogea mitaa hii hapa, angalau mazingira onekane fresh nini.
Sawa
Bwana sisi so wachoa fadhila, hebu na wewe angalau unasikika vizuri yani, uhalisi uhakika kabisa tupekee hapo.
sawa sawa.
Bwana.
Oh, bwana ELISHA.
Mimi
Jina lako kamili ni nani?
naitwa ELISHADAI au ELISHA Charles Simon, ndio jina langu halisi, ila huwa napenda kuitwa ELISHADAI, lakini jina la usanii natumia lile lile ELISHA.
Ndio.
Hivi nikuulize swali la kizushi kidogo.
Sawa.
Hivi kwani wewe ni msanii?
Mimi ni msanii kwa sababu napenda kwanza kuwa msanii, yaani kifupi napenda tu sana yani. Ndio kitu ambacho najisikia ndani ya moyo wangu nikiwa nafanya sanaa, huwa najisikia vizuri sana.
Unajua mimi mara ya kwanza kukuona nimekuona kwenye tamthilia ya Siri.
Sawa.
Nimependa sana ulivyoigiza. Hivi hisia zile ulizipata wapi au ulishawahi kuachwa nini?
Hapana, ukisha kuwa msanii au mwigizaji, kwa maana yake huwa ni vitu vinavyokuja wakati mnafanya vile, kwa sababu ukishamisha hisia unaashumu kama ni vitu ambavyo vinaendelea. Ndio kilichonifanya nifanye vizuri kutokana na watu ambao walikuwa karibu na mimi, director na watu baadhi walikuwa wananisisitiza bana, fanya hivi, fanya hivi. Kwa najikuta na adhama katika hisia na yani naona kama tayari ninampenda yule mtu, lakini mwisho wa siku bado anabaki ni kuelimisha jamii.
Bwana ni unyama, ni unyama, ni unyama mwingi.
Nyama nyamani.
Unyama mwingi, ameelezea unyama mwingi sana, lakini kwa kweli ambaye bado hujawahi kuitazama video hii, ni video ambayo mwamba alikuwa anampenda manzi mmoja ambaye ametoka kuachika.
Nyama nyamani.
Hebu imagine wewe umemwacha demu wako afu mshikaji na anamfuata, afu haelewi nini kisa na mkasa manzi kuachika.
Anazama yani.
Bwana ile mambo. Bwana siri siri siri, tupe maana siri kwanza, tujue siri kiundani. Siri kwa nini siri?
Bwana, kwanza hiyo siri ile ina vitu vingi sana vya kujifunza.
Ndio.
Yaani ukifuatilia kuanzia moja mpaka sasa hivi tumefikia sehemu ya 15. Yaani kuna mafunzo mengi sana ambayo unaweza kuyapata mle ya kutosha, kwa sababu siri tayari iko wazi na siwezi kueleza hapa, inabidi mtu kajionee mwenyewe ili aone chanzo kabisa.
Ya kutosha. Sawa sawa. Ndio. Bwana. Ndio.
Hebu niambie kwanza. Kwa sababu yule dada mimi nilipokuwa naiona yule dada, yani anakwambia kabisa, yani anakuonyesha kutaki. Wewe pale ukawa unajisikiaje yani?
Yaani kiufupi sio kwamba yule dada anipendi, mimi nakiri kuwa ananipenda sana na ananielewa, lakini
Lakini mwingine unamwacha mwanaume mwingine ambao ni Tito.
lakini ananikubali. Changamoto ni kwamba bado anamfikiria yule Tito, na kama umebahatika kuitazama kidogo, kuna sehemu namfanyia surprise, nampa pete na nashukuru sana na enjoy, yani anaona raha yani kupewa ile pete, lakini mwisho wa siku anahitaji jina la Tito. Asante Tito, najisikia vibaya, naondoka.
Niliona
Ananipenda ndio, lakini bado hisia bado zipo kwa Tito.
Unyama sana.
kama unyamani.
Unyama. Mama na ndani ya siri yake anaomba mtu pete, afu bwana anamtaja mwamba aliyempata waka.
Lakini bana, kwenye ile siri, maana kuna familia mbili, kuna familia mjini afu kuna familia ya kijijini.
Ndio.
Kuna mtu mmoja bwana ana visa kwenye ile siri.
Ndio.
Yule binti bwana yule ni katili wa kutosha. Yaani yule anaitwa ametumia jina gani? Ametumia Mary.
Ametumia Mary.
Kwenye siri yetu ile.
Mary!
Mnyama sana.
Mary ni mnyama.
Mary, yani Yaani yule Mary ni katili sana kwa ile siri.
Unamzungumziaje Mary?
Mary, yani Mary alivyoigiza, yani kwa watu wakimuona vile watahisi labda ni tabia yake, kumbe ni tamthilia.
Bana, mimi nahisi hiyo itakuwa ni kweli ile.
Hapana, ile ni tamthilia.
Yule Mary itakuwa ni kweli. Itakuwa ndio maisha yake
Yaani Mary ni
Kwa
halisi.
mtu ambaye amepunguka.
maisha yake halisi.
Itakuwa kwa sababu bwana, haiwezekani unatoka na mdogo wake na kaka na mume wako, alafu una enjoy tu.
Ah, kuna Oh, amazing.
Una enjoy tu. Yaani ana enjoy.
Amazing. Mdogo wake na kaka yake. Ana enjoy.
Ana enjoy.
Ah!
Mary nyama yule.
I say wenyewe wingi.
Ila sema wametisha ni katika kuelimisha jamii.
Ndio.
Ukiangalia mwisho wa siku utajua ni kwa nini ilikuwa iko vile.
Sawa kabisa.
Utajua yule aliyeigiza kama Eric anatembea na Mary, kwa sababu ukiangalia pale inaonekana kama ni kama amepewa kazi.
Ndio.
Sawa? Lakini ukiangalia kule mbele utajua ni kwa nini na ni nini. Sasa tayari tunaona video iko pale, familia inaonyeshwa mpaka sasa hivi tulipofikia nafasi ya 15.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukifuatilia utajua ni kwa nini na ni nini kinaendelea.
Eh bwana, usisite kuangalia siri. Unataka kumjua Eric, basi pakua ndani ya YouTube.
YouTube
YouTube inapatikana channel gani? Channel gani? Channel
Amisi ile inapatikana kwa Hamisi B
Hamis. Yes.
X E.
Oa, umepata Hamis DXE. Hiyo ndio channel ambayo inapatikana YouTube mwamba. Eh? Ya, bana tungependa kujua mafanikio ambayo umeyapata kupitia uigizaji wako nini umekipata, ni umepata kitu gani kutoka na movie zako ambazo umefanya hiyo?
Kwanza moja, mimi pale nilivyoalikwa kuigiza pale, kwa sababu niliona movie ya kwanza wa group hili, ikabidi niombe kucheza nao.
Ndio.
Waliniuliza swali moja, unahitaji pesa au unahitaji kukuza kipaji?
Ndio.
Mimi niliwajibu nahitaji kukuza kwanza kipaji, kwa sababu mimi bado ni mtu wa chini.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa maana yake kwenda pale kuigiza sikutaka mafanikio kwa haraka. Nilihitaji kwanza nitambulike na watu, nipate nafasi na mimi kuonekana, ili wale watakaonitazama waone kitu ndani yangu.
Ndio. Yeah.
Then wanaweza wakasema bana, yule tunataka tufanye naye kazi hivyo. Lakini mapokezi ya movie yetu kwa kweli tunamshukuru Mungu ni mazuri, yako vizuri.
Ndio. Yako vizuri. Vipi changamoto ambazo umekutana nazo labda wakati wa kushuti nini eh?
Changamoto nadhani kwenye watu wengi labda changamoto hazikosi, na changamoto huwa ni njia ya kujifunza vitu, kuishi na watu hivyo.
Sawa sawa. Yes.
Lakini changamoto ni kawaida, kwa sababu unajua unakuta wakati mwingine mnaenda location, lazima kuna mikwaruzano na watu wenzako.
Ndio. Yeah, of course. Bwana pale wewe giza vizuri bwana, mambo gani unafanya?
Hivyo hivyo unakuta mtu anakukosoa, lakini akienda kwenye kamera mwenyewe naye anaenda kuboronga.
Kofi.
Lakini ni changamoto katika kuelimishana, ila tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, tunaendelea kufanya vizuri hivyo.
Sasa. Ndio.
Lakini changamoto ni kawaida tu ndogo ndogo ambazo hazikopeki.
Sasa.
Vipi sasa kuhusu nani familia yako walichukuliaje ile swala la kuigiza?
Kwanza mimi familia yangu namshukuru Mungu wananisupport kwa kile ninachokitaka kukifanya. Hata kama wanahisi ni kibaya, ila wananiamini kwamba siwezi kuwaangusha. Familia wanapokea vizuri mimi ninachokifanya, na mpaka sasa hizi wameshaanza kuona kitu ndani yangu, wakitazama ile siri na ile movie nyingine ya Kacha, kwa wanaamini kabisa kwamba God akibless naweza nikafika mbali zaidi.
Hapo.
Swali la kuzushi lingine, una familia?
Yeah. Yes, mimi na familia.
Una mke na watoto?
Yeah, nina mke na watoto.
Mke wako vipi ile swala la kuigiza, vile anavyokuona uko na mwanamke mwingine unambembeleza, hajisikii vibaya au akonei wivu?
Hapo hawezi kujisikia vibaya. Kwanza mara nyingi ananipongeza.
Yeah.
Anasema mume wangu hapo ulicheza kwa hisia, kama vile tunavyoishi mimi na wewe tu, nilikosea ndio nilichokwenda kukifanya pale. Na anaamini kwamba nyuma ya kamera kuna watu wengi sana, kwamba siwezi kufanya chochote kitu, na anajua kabisa mimi nampenda, kwa anaelewa kabisa siwezi kumkosea.
Ah, mwamba anapiga magoti.
Unyama unyamani, magoti kabisa, magoti kabisa, hataki.
Ah! Mwamba anapiga magoti, anavisha pete hapo mwamba anapiga. Wewe unauma.
Sasa mimi pale, yani pale mimi nilivyoshangaa, na wewe kama moyo ulichoka fulani ukaondoka, afu mdada mwenyewe kakimbia mbio, anasikia wewe unaondoka, akakimbia mbio kabisa kukufuata.
Yeah.
Pale penyewe ulijisikiaje katika movie yani?
Yaani kwanza mimi pale nilikuwa sichukulii kama ni movie. Mimi nilikuwa najiona nipo katika maisha yenyewe kabisa yetu tunayoigiza. Kwa hiyo pale sikujiona mimi, nilikuwa najiona ni yule sasa ambaye yupo pale. Ndio maana uliona hata alipokuja akanibembeleza, kwa sababu nampenda siku sita, nilitulia nikarelax, nikarudi ndani.
Kwa hiyo ukiona giza pale kuna kahisia fulani hivi kanakuja ni kanakutoa kwenye hali ya kawaida kutoka kwenye hali nyingine kabisa.
Yes. Kwanza mimi nikiwa naigiza pale basi sijioni pale mimi.
Ujioni ya.
Yaani sijioni.
Ndio.
Yaani naona kile nilichoelekezwa na director. Kwa sababu director wangu yule Eli bwana Mimi namkubali sana.
Ndio nakiona kwa. Ndio.
Director Eli ni mtu ambaye tukiwa kazini anaishi na sisi kama familia.
Sawa sawa.
Wakati mwingine atupigia simu, bwana njoo nyumbani bwana, kuna lunch shemeji yenu amepika. Tunaenda tunapata chakula hivyo. Kwa maana tukiwa naye location huwa tunajikuta ni kama familia. Kwa kile anachotuelekeza tunafanya kama anavyotaka.
Haujawahi kukosea kwamba hapo umeelekezwa hivi hapo kafanya hivi,
Yes, hiyo huwa inatokea, ni lazima.
na director wako anakwambiaje?
Director mkiwa kazini lazima afoke.
Hajawahi kupiga kibao?
Hajawahi.
Niliona kwenye simu moja, sijui kwa behind the scene kashangaa.
Ile tayari ilikuwa ni sini. Yeah, ile ilikuwa ni sini. Mtu amekosea, alipigwa na kaka yake, akupigwa na director ya
Ndio. Kwa brother so director.
alikuwa ni brother katika kumuelekeza hivyo yeah.
Sasa bwana, ni unyama mwingi.
Unyama unyamani.
Bwana ELISHA, kama kawaida
Naam.
Umetisha.
umetisha baba.
Nashukuru sana. Namshukuru Mungu kwa yote.
Ndani ya simu tuliona vingi. Sema tu kusema tu, tukaamua tukutafute mwamba ulipo, tuje tukupe maua yako bana eh?
Maana uliigiza vizuri sana. Mimi nilipenda sana ulivyoigiza.
Na bado kuna vitu vingi vinakuja mbeleni.
Hivi unatamani kuigiza na nani mwingine, mtu msanii mkubwa hapa?
Aisee, kwa kweli mimi sichagui msanii. Msanii yeyote ambaye ataona kazi yangu na kapenda, akija tu mimi yeyote nampokea, na mimi niko tayari kufanya kazi yoyote.
Sijamaanisha kwamba unachagua msanii, yani kuna mtu yani unakuwa yani mimi napenda nikiigiza na fulani nitafurahi sana. Yani sijamaanisha yani ubague msanii. Yani ukiigiza na nani yani?
Hapana. Mimi msanii yeyote akija mimi naweza nikafanya naye kazi. Yeah. Nikimtaja fulani itaonekana ni ubaguzi. Unajua mioyo ya binadamu namna tunavyopokea.
Unakuwa mwazi tu. Mbona kuna wale wanasema bana, mimi nataka kwenda kuimba na Diamond Platnumz eh?
Yaani mwingine labda mimi jamani, siku nikikutana na Hamisa Mobetto nitafurahi. Mimi nikikutana na Zari the Boss Lady nitafurahi.
Mimi kusema kweli,
Wewe yani hiyo hauna kabisa, yani kukutana na mtu fulani mkubwa.
yaani
Kwa sababu wewe ndoto yako umeniambia unataka uwe msanii mkubwa.
yes. Yeah.
Mtu aone kipaji chako, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hujapanga kuonana na mtu fulani labda ufurahie.
Mimi nina watu kadhaa ambao nikikutana nao nikafanya nao kazi naweza nikafurahi zaidi. Kuna Kicheche, kuna Clam, kuna Steve, kuna Ndalo na wengine wengi ambao napenda kazi zao, bila kusahau ndugu zetu wale walianza kuigiza, nani huyu, kina Mpojani, kina Tin White, kina Lingo, wao nawasupport sana na nafuatilia kazi zao sana, na kama atanisikia mimi ni mfuatiliaji wao namba moja. Napenda kazi zao na natamani kufanya nao kazi ya kama Mungu akinipatia nafasi.
Umetisha sana. Tamthilia hiyo inaitwa Siri.
Eh bwana.
Inaitwa Siri.
Siri. Yaani ukisearch pale ukiandika Siri Kigoma unaona mambo yote.
Ya Siri. Ya. Kuanzia namba 1 mpaka sasa tumefikia nafasi ya 15. Kwa hiyo karibuni sana kutazama na msichoke kusubscribe, mtusupport kidogo tufikie malengo ambayo tumejiwekea.
Sawa sawa.
Yeah.
Eh bwana, tuko na mwamba hapa, mwamba ELISHA ndani ya Siri eh? Anaomba support yenu. Kama kawaida, msisahau kwenda kutazama video kali. Ni Siri, hebu jifikirie, ni Siri. Imeanza moja, sasa hivi ipo na 15 eh?
Yuko nafasi ya 15.
Nafasi ya 15 eh?
Yeah.
Ni mwendo, nimeupiga mwendo kweli kweli.
Bana. Na imezidi kuchangamka.
Umechangamka.
Yaani kila inavyoisha hii natamani isiishe, uangalie ni nini kinaendelea kutokea.
Ije nyingine mbele.
Yeah, maana yake ile imeigizwa kama yaani kama zile, kama umeangalia movie za Kihindi, kwa movie moja inaitwa Abhimani ya Kihindi.
Abimani.
Yaani haina tofauti sana na ile, kwa sababu ni nzuri sana. Kwa sababu kisa kinapotokea ndio inapoishia.
Sawa sawa.
Alafu natamani uendelee uangalie ni kipi kinaendelea kutokea.
Uangalie kisa kingine kinachokuja mbele huko.
Ya, kwa hiyo tunaomba watu waendelee kuangalia na wasichoke.
Sawa sawa.
Visa vina mafumbo sana visa.
Yaani pale unapotegemea unaenda kujua ukweli, unakutana na kitu kingine tofauti.
Yaani kitu kikitokea kina fumbo.
Lakini mpaka saa hizi siri tayari iko wazi.
Sawa sawa.
Ya.
Eh bwana, kama kawaida tunashukuru sana mama.
Sawa, asante sana.
Tunakushukuru sana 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 sana.
Karibuni tena.
Sana.
Sawa sawa.
Ilikuwa kama zali la mentali mwamba tumekutana naye beach ndani ya Kigoma, Lake Tanganyika eh? Labda kuna watu ambao hawajui Kigoma ikoje, hawajui eh? Bwana, haya ndio mazingira ya Kigoma.
Kigoma nzuri sana. Kigoma ina mazingira mazuri.
Yes. Hii ndio Kigoma yetu, Ziwa Tanganyika.
Ziwa. Unaona ziwa?
Eh? Mambo ni moto.